Wasiwe na wasiwasi na timu yao. Ni kweli tumefika saa chache kabla ya mchezo, tumefika majira ya saa 8 huku ambako huko nyumbani tayari ni saa 10 jioni, na tuna muda mfupi wa kupumzika kabla ya kwenda kufanya mazoezi yetu ya kwanza. Unaweza ukadhani kama timu imechoka hivi, lakini nikuhakikishie tu kwamba nimekuwa nao katika safari nzima, nimekuwa nikitazama nikizungumza nao na uona kabisa morali yao iko juu sana. Kila mmoja kwanza amekubaliana na hii hali, kila mmoja amefahamu kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo kila mmoja hana wasiwasi na wanachokiona kwamba hivi sasa deni limesalia kwao, kwamba tayari tumefika eneo la tukio, kilichobaki ni kesho tu kupambana. Tuna masaa kama 12 hivi ya kupumzika, kwa hiyo hawana wasiwasi hata kidogo, wako tayari kwa ajili ya kuipigania Simba. Simba kwa ukubwa wake haipaswi kuwa na excuse ndogo ndogo. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu hilo na tuko tayari kwa mapambano.
Imeonekana kwamba ni miamba huko Niger wanawazungumza mno na kumeonekana pia hali ya nyinyi kufika na leo hii muda huu mlivyoweza kufika, wameonekana kushtuka kwamba mmepangilia vitu ambavyo vipo, uniformity ambayo mnayo, lakini pia historia ya Simba katika michuano ya kimataifa miaka 4 imeonekana kuogopesha sana mashabiki hapa Niger.
Yes, nikwambie tu Pato, kila ambapo tulikuwa tukipita watu walikuwa wanashtuka na Simba. Boli pale Addis Ababa Ethiopia, watu baada ya kuona Simba wakafurahi. Wale wahudumu pale airport wakawa wanafurahi na kile ambacho Simba wamekifanya kwa miaka hivi karibuni, lakini ule utamaduni wa kuwa na uniform pamoja, uniform ya kufanana, mtu akikatiza kule unamjua yule ni Simba Sports, kidogo imeonekana kuwavutia watu, na hata baada ya kutua hapa Niger pia imeonekana kuwashtua wakazi wa hapa Niger. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba imekuwa kubwa sana. Ukiwa ndani ya Simba ama ukiwa Tanzania ambapo kila siku unamuona Simba anakatiza na kwenda Bunju, unaweza kumuona Simba ni wa kawaida hivi, lakini Simba akitoka nje anapata heshima kubwa kweli kweli.
Naam, ni Ahmed Ally huyo akihitimisha yale ambayo yako katika uwanja wa ndege. Lakini nikwambie tu jambo moja, mtazamaji wa Azam TV. Kawaida tumekuwa tukiangalia timu zikifanyiwa figisu katika maeneo tofauti. Lakini leo hii Simba Sports Club pamoja na kupewa gari hili hapa hawajaligomea kabisa. Wameingia kuhakikisha kwamba wanakwenda kuhakikisha wanaenda kutetea taji lao. Hili ndio gari ambalo Simba wamepewa, lakini hamna hata mtu mmoja ukiangalia hapa ambaye amegoma kusema kwamba hatutapanda hili gari au figisu au kitu gani. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani tayari wamejiandaa kisaikolojia, wamejiandaa kimapambano kuweza kuhakikisha kwamba wanatoka na ushindi muhimu au matokeo bora katika mchezo wa kesho. Utaendelea kuwa nasi kwa muda na nyakati tofauti. Fuatilia kurasa zetu za social media, angalia akaunti yetu ya Instagram, Facebook, uweze kuangalia pia katika Twitter ili uone na kufuatilia yale ambayo yanaendelea kwa klabu ya Simba ambayo iko hapa Niamey Niger, tayari kabisa kwa mchezo dhidi ya Gendarmerie ambao utapigwa kesho majira ya saa 11 saa za huku, ambapo tutapishana masaa 2, na maana kwamba itakuwa ni mitaa ya saa 1 kwa.